Inawezekanaje nyumba nne zikaleta waathirika wapatao wangapi? 50. Lakini ndio ukweli. Watu hawa maana yake walikuwa wako kwenye eneo moja, si ndio? Na ndio maana imeweza kutokea hivi. Nyumba zetu nyingi zilizoko hapo ukiziangalia zina mfumo wa namna hii. Sasa najua kujenga ni kipato na ni swala la muda, linahitaji maandalizi. Mimi niwatie shime kwa sababu tuko hapa kutafuta hela. Tunavua na tunafanya shughuli zingine. Wakati tunaendelea kufanya shughuli hizo, basi tuone namna ya kutoka kwenye maisha haya kwenda kwenye maisha mengine ambayo kimsingi janga la namna hili likijitokeza hatuwezi kuwa na taarifa ya namna hii ambayo imetolewa. Tutenge eneo lililo nje ya makazi, sawa eh? Kila mwenye mafuta yake aende aweke pale. Unaweka pale kwa utaratibu gani? Mnamchagua storekeeper, sawa eh? Yeye atafanya kazi ya kunoti, yani anaandika Juma ameleta lita 20, ataandika, yanahifadhiwa pale. Asubuhi unapotaka kuchukua mafuta yako utie kwenye boti yako uondoke, utaenda kwenye kile kituo utachukua mafuta yako utasaini. Jioni unaporudi kama kuna mafuta yamebaki utarudisha kule. Sio, mnanielewa eh? Gharama za kumlipa huyo storekeeper, gharama ya kulipa mlinzi ni za kwenu wenyewe, mtaziratibu. Kulijenga jengo hili wala sio lazima liwe la ghorofa. Tukipata hata milioni 3, milioni 4 ambayo itatokana na sisi wenyewe tunaofanya shughuli hizi, tutachangishana, tutafute tofali, tujenge jengo la kuhifadhia hivyo vitu vyetu. Hatuwezi kuwa na fedha hiyo, tutaamua kukata tu sehemu tukaweka miti tukahifadhi bidhaa zetu. Ni swala la makubaliano, ili lisiwe na sababu ya kwamba uwezo umetushinda. Kwa nini tunaondoa ndani haya mafuta? Ni kuepusha hiki kilichojitokeza. Juzi Mheshimiwa mbunge ametuletea zawadi hapa ya gesi. Hii gesi ni nishati. Hii gesi ukiiweka ndani ikipata tu joto yenyewe, chumba kikawa na joto bila hata kutumia kiberiti, inaweza ikalipuka. Je, nyumba zetu kwa namna mnavyoziona mchana kama huu na joto hili na jua kali kama hili. Hapa tuko nje lakini mi naona nasikia joto. Si unaeleweka ninachozungumza? Gesi usipoihifadhi vizuri. Bwana, nazungumza jambo la kitaalamu sana, naamini wewe umelizungumza. Sasa tumeletewa hii kama zawadi, lakini zawadi hii 50 ndani ya eneo hili dogo. Mnaweza mkaona ndani ukichanganya na mafuta yaliyopo, una mtungi wako wa gesi, umeuwasha, umepikia ugali, alafu gesi ikavuja ikatokea cha kutokea. Nafikiri kitakachokuja kuzaliwa hapo mnaweza mkakiona. Nimetumia lugha nyepesi sana mnielewe. Na hii ni tahadhari ambayo hatupaswi kujishauri na haina gharama yoyote, kwa sababu sio wote wanaohifadhi mafuta ndani mwao. Wale wanaohifadhi mafuta wanahifadhi kwa sababu ni wafanyabiashara. Niwaombe wale wafanyabiashara, ndio maana niliwaomba waje hapa tukubaliane. Na jambo hili nimelikabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti, mniambie mnaanza lini, na kuanza kwake shika peni na karatasi, ingia nyumba kwa nyumba, wewe na mtendaji wako. Juma ana kiasi gani cha mafuta? Juma ana madumu mangapi? Chukua kwanza hiyo idadi, alafu ile idadi na karatasi naiomba mimi ili nijue bezi watu wanaoingiza mafuta na kutoa mafuta ni akina fulani kwa majina yao, sio? Mnanielewa? Kesho likitokea la kutokea hapa tujue tunashughulika na nani. Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti? Mtendaji, hii ndio serikali sasa. Huyu bwana anaweza akawaonea aibu hao wenzake, ila wewe tunayekulipa mshahara, kazi hii hapa ninapoondoka ianze kuratibiwa. Jambo linalohusu maisha ya watu hatuwezi kukaa tunabembelezana, sio? Mnanielewa? Mimi nimeshatoa muda na ninawapa hao watu, lakini na nyinyi mkiwa na mapendekezo yenu. Kwa mfano, mwenyekiti ameniambia kuna jengo wameshatenga tayari. Wapi? Tefu. Ni kisiwa kingine. Ananiambia wametenga, kumbe walishaanza hiki ninachokielekeza. Kama mnahisi huko aliko mwenyekiti alikotenga ni sehemu sahihi, DFO nendeni mkakague. Mkijiridhisha, mkiona kuna kidhi vigezo pia vya kuweka hayo mafuta in bulk kwa ujumla wake, Tefu ni wapi? Ni kisiwa kingine.
Kisiwa kingine. Ni mtaa huu lakini kisiwa.
Kwa hiyo hili lazima tulifanye hapa. Ambaye atakuwa hawezi, tutampangia kisiwa kingine aende akahifadhi mafuta yake huko, na hapa hatokanyaga. Tutamuondoa hapa kwa sababu huyo sasa anakuwa ni adui namba moja wa usalama wetu na mali zetu zilizoko hapa. Ndugu zangu, swala la moto na changamoto iliyojitokeza niliona nizungumze kwa utaratibu huu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.